Yes bana, karibu sana katika Fim Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara kabisa ambazo zimekuwa zina trendi hapa town. Sasa issue ambayo inaendelea pale nchini Nigeria ni kuhusu wimbo wa Ololofemi ambao umefanywa na Juma JUX pamoja na Diamond Platnumz Simba, Simba la Masimba Dangote. Sasa issue ambayo inazungumzwa ni kwamba Diamond Platnumz bana, tumeona kwamba ile consistency yake, key moment ambazo anazifanya baada ya kutoswa katika tunzo za Grammy, tumeona kwamba MTV, tumeona pia shows mbalimbali kwa mwaka 2024 ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Diamond Platnumz ameweza kupokelewa vizuri, lakini kikubwa ni kwamba wimbo wake bwana, Bombshell track ambayo imeweza kumpa mafanikio mengi, wimbo wa Komasava, au sio bana? Sasa hivi anatamba na wimbo wa Ololofemi ambao unafanya vizuri pale nchini Nigeria. Sasa ameweza kutupa update nyingine kubwa kabisa hapa Fim Online na kutuambia kwamba kuna baadhi ya vitu vinakuwa set up na mwaka huu basi ataachia nyimbo nyingine kubwa kutupeleka mwaka 2025. So are you ready guys? Diamond Platnumz Simba anakuja na nyimbo nyingine, each song back to back, kuonyesha kwamba ni legend wa muziki wa barani Afrika. Sasa issue kubwa ambayo imekuwa inazungumzwa na watu wengi ni kwamba Diamond Platnumz kushindwa kuingia katika zile nominees, I mean categories za tunzo za Grammy, mashabiki wake wakiwa wamehuzunika, lakini pia familia yake WCB akiwemo Romy Jons pamoja na baadhi ya mastaa wengi wakihuzunika, akiwemo pia mpenzi wake anaitwa Official Zuchu, wamekuwa wanalalamika kwa sababu wimbo huu ulikuwa una deserve kuingia katika tunzo hizi za Grammy, kwa sababu wa Nigeria tumeona kina Davido, kina Asake, kina Wizkid wameweza kuachia nyimbo lakini hazikufanya vizuri katika streaming, katika challenge kwenye mitandao kama vile Instagram na TikTok. Lakini kwa upande wa wimbo bwana wa Komasava na hata wimbo wa Shwara Bam wa South Africa, zilikuwa ni nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri kweli kweli. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz ameonyesha kwamba kuwaheshimu Nigeria na baadhi pia mashabiki wameweza kumpa pole Diamond Platnumz, lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz amewaambia kwamba kuna project kubwa ambazo zinakuja this time around, so stay tuned guys, be ready. Diamond Platnumz Simba anakuja na track nyingine ambayo itaweza kufanya poa na kuweza kuwashtua watu wengi barani Afrika. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.